Taifa la Urusi linaonekana kupata madhara au litapata madhara mara baada ya vita hii kuwa imemalizika. Japokuwa ndo taifa ambalo limeanzisha vita na Ukraine, lakini lazima kuna madhara ambayo limeyapata, lakini pia lazima kuna madhara ambayo pia yatajitokeza mara baada ya vita kuwa imemalizika. Sasa niko moja kwa moja au niko live na mchambuzi huyu, mwanahabari huyu kutoka chuo kikuu cha St. Augustine University huko jijini Mwanza, Matolo almaarufu kama Tolo Nino, ni mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Sasa nataka nizungumze naye kuhusiana na kitu hiki hapa ambacho kitaipata Urusi mara baada ya vita kuwa imemalizika au kimeipata kwa kipindi hiki ambacho vita ikiwa inaendelea. Tolo Nino, uko live kabisa kupitia Buchosa Online TV ili uweze kutujuza kwamba ni madhara yapi ambayo Urusi ameyapata kutokana na vita hii.
Kiukweli ni kwamba madhara ambayo anaweza kuyapata Russia kutokana na vita ambayo anapigana na Ukraine ama ule uvamizi ambao kaufanya Russia dhidi ya Ukraine ni makubwa sana, hata kama watu hawawezi kuona hasara za moja kwa moja. Na hasara za vita sana sana huwa zinaangaliwa ni kupoteza labda uhai wa watu, lakini sio kweli. Kwa nchi kama Russia vitu ambavyo inaweza ikapoteza ni pamoja na kupoteza nguvu yake ya ushawishi wa kisiasa kwa baadhi ya nchi ambazo zinajaribu kuitetea Ukraine. Umeona? Kwa hiyo nchi zote ambazo ziko upande wa Ukraine sasa hivi ni maadui wa Russia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ambayo ama ni hasara ya kwanza kabisa ambayo Russia ataipata kutokana na kuivamia Ukraine. Lakini hasara ya pili ambayo ataipata Russia ni pamoja na kuanguka kiuchumi, kwa sababu hata kama uchumi wake hautaanguka moja kwa moja kufikia level za Great Depression kama ile 1933 na zingine, ila kuna uwezekano mkubwa sana wa Russia kufungiwa mipaka ya kiuchumi, kwa sababu unajua sasa hivi dunia ni iko integrated, yani tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo ikitokea nchi ambazo ziko upande wa Ukraine zimegoma, kwa mfano Ulaya ya Magharibi yote, hapa tunazungumzia Uingereza, Ufaransa pamoja na nchi zingine ambazo ni ziko magharibi mwa Ulaya, ni karibia zote hazikubaliani na anachokifanya Russia. Kwa hiyo Russia anaweza akajikuta anapoteza maslahi mengi sana kwenye uchumi wake kwa sababu ya hii vita. Umeona? Lakini pia jambo la tatu ambalo Russia anaweza akaathirika nalo ni pamoja na kupoteza vifaa vingi sana kwenye vita ambayo wala isingegharimu kiasi hicho cha vifaa vya kivita. Ni kama anadhoofisha pia jeshi lake kwa sababu vitu ambavyo vinatumika kuiattack Ukraine, ina maana kwenye ile stock ama lile ghala lake la kuhifadhia silaha kuna namna vifaa vinapungua. Lakini pia hasara ya nne ni kuuawa kwa wanajeshi. Unajua hata kama ndio raia wengi wa Russia watabaki salama kwa sababu nchi yao haijavamiwa ama vita inapiganiwa Ukraine, lakini kuna wanajeshi ambao wanawatuma kwenda vitani. Kwa hiyo hao wanajeshi obvious kuna namna ambavyo Ukraine wanajibizana nao, na wengi tumekuwa tukiona hata kwenye mitandao update tofauti tofauti. Kwa hiyo hao wanajeshi na wapoteza ni hasara pia, kwa sababu unajua uhai wa mtu hauwezi kuwa guaranteed na kitu chochote. Uhai wa mtu unaanza alafu ndo mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo ni hasara kubwa pia Russia wanaipitia, lakini pia hasara kubwa zaidi ya kupoteza watu kwa nchi ya Ukraine. Ila sana sana kwa kuwa tunamwangalia Russia na hasara zake ambazo atazipitia ama atazipata kutokana na hii vita ni pamoja na kupoteza watu wake, kupoteza wafuasi, I mean wanajeshi. Hasara ya tano ambayo atakayoipata Urusi ama Russia kwenye hii vita ama kwenye hii invasion, uvamizi aliofanya dhidi ya Ukraine, ni pamoja na kuongeza maadui. Umeona eh?
Nadhani adui yake mkubwa ni Marekani. Sasa hasara kubwa itakuja pale ambapo Marekani atataka kuingilia hiyo vita na kuanza kupigana dhidi ya Urusi, na kama Urusi ikikubali kupokea ama ikishindwa kufuata oda ambazo zinatolewa sasa hivi na wanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na watu wengine ambao wako katika hizo harakati za kukomesha hiyo vita, huenda dola zenye nguvu kama ya Marekani ikaingilia vita hii na kuishambulia Urusi. Kwa hiyo Urusi ni kama inajitengenezea mazingira ya kuwa katika hali ngumu sana, kwa sababu maadui wanakuwa ni wengi sasa.
Okay, naam, Tolo Nino huyo, unaweza pia ukamfollow Instagram kama Tolo Nino, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ni mtangazaji wa kituo cha redio ambacho kinapatikana pale chuo kikuu cha Tumaini, amini chuo kikuu cha St. Augustine University pale Sauti jijini Mwanza, lakini pia ni mtangazaji wa online TV ambayo inaitwa Ubox TV. Unaweza ukamfollow huko na ukaenda kumsupport na vitu kama hivyo. Ameelezea vitu vingi sana, ameelezea madhara ambayo Urusi imepata au itayapata mara baada ya vita hii ambayo inaendelea kuwa imemalizika. Mimi ni Majason Dehamo na hii ni Buchosa Online.